Ah, ni nini? Ni nini Mama Ryan? Kwa nini tena unanipigia simu? Mimi nishaenda holiday, mwaka nishafunga. Eh?
Marcus, ni nini hizo unaongea?
Sikuwe na shaka shogangu. Mimi nakwambia sasa, mimi saa hizi niko mwambani pwani. Eh? Niko mwambao. Hapa ni madafu tu. Hapa ni mahamri tu. Hapa sasa nikiamka asubuhi, eh? Chai ni ya iliki, madafu, eh? Kitumbua kimeingia mchanga, samaki wa kupaka. Eh? Eh? Hapa hata nikiamka asubuhi upepo mwanana, upepo mwanana, upepo.
Marcus, ni nini hizo ziko kwa kichwa? Aki ya Mungu, Marcus, ni nywele umechoma? Eh? Yaani Marcus unafanya vitu zenye watoto wakitoka high school wanafanyanga juu ya adolescence, wewe unafanya saa hii ukiwa mzee. Eh? Ama unataka kukua Mkongolese? Eh?
Ni nini mbaya na hii nywele?
Marcus, ndombolo ya solo. Guy, ngoja. Aki Marcus, nimejua kitu umefanya. Umeenda kukua beach boy Marcus, si ndio? Eh? Umeenda kutafuta mzungu? Mm? Wacha nikuambie sasa. Unaona hao wazungu wanatakanga vijana wa young wenye wako between 18 to 25. Sawa sawa, vijana wako na nguvu, sio wazee kama wewe. Jiangalie. Wacha nikwambie, wacha hata ukapata huyo, hata ukabahatika upate mzungu, mnaweza kuwa mnashinda hapo mkishindana nani atalala wa kwanza, juu nyi wote ni wazee. Ati sasa umechoma nywele ufanane na hao mabwana zao wenye walitoroka. Hmm?
Hii simu ulikuwa umenipigia kuniambia nini?
Ah, samahani babake Ryan, eh? Sina mambo mie, eh? Nakutakia kila laheri. Ta! Marcus Koffi Olomide.
Nakwambia ule dem niliingia hivi ndani nikadhani nimeingia kwa vacant.
Umesema ni empty space.
Boss, saseni.
Tuko poa poa sana.
Rada.
Mi niko poa sana. Na kwa majina naitwa Exodus. Yes, I was passing there.
Ah, we acha mambo mengi. Nini unatakaje?
Ah?
Huo nini huyu? Nini huyu nani?
Nini? Nilikuwa napita pale kwa barabara and nikasema tu let me come. Nataka niwaulize kitu fulani.
Ah, uliza bro, si tuko flexible, uliza ni nini? Rada.
Ah?
Ah, rada we tulia, nafa kwa zile story. Huyu jamaa fa kumaliza teketeke aende sawa. Rada.
As in, nilikuwa naomba nimekuona pale nikasema kama unaweza nisaidia gani?
Eh.
Kuna jamaa mwingine ako na deni yangu hajanilipa. So nilikuwa naomba tu kama unaweza nisaidia hiyo bunduki just for only one hour.
Buntoki.
Yes.
Tenga.
Yes, as in, sura yenyu.
Yo. Yo.
Yes.
Yo. Yo.
Yes, boss.
Yaani umetuzoom uko tunakalia ndenga ni?
Ah?
Nyoo nini, wacha ujinga hapa, umetuzoom uko na tunakalia kwa na ndenga.
As in, sura yako si eti kwa ubaya but
Sura yangu imefanya nini? Sura yangu nakalia ndenga.
As Ah, yes madam.
Halo. Sasa Niambie.
Niko poa sana. Habari yako?
Salama.
Oh, wewe ndio umerequest?
Eh.
Oh, unafika?
Eh, Lavington. Ionyeshi kwa
Oh, Lavington. Oh, nimeona. Azi, uko peke yako ama?
Eh, niko peke yangu.
Oh, hakuna mtu mwingine?
Boss. Unaniona na nani hapa?
Asinauliza tu madam. Saa zingine unajua unaweza request na maybe umeacha mtu kwa nyumba.
Ah, sijaacha mtu.
Oh, umesema unaenda?
Naenda Lavington, naweza ingia?
Ha? Ah, ngoja kwanza madam.
Naweza ingia?
Sasa unaingia jana tujaongea hata surely. Umeenda Lavington unaenda kufanya nini?
Ah?
Madam, kwani unisikii?
How is it your business?
Si lazima nijue sana nikinyongwa huko surely.
Unanyongea na nani na hii jua?
Ah? Madam, si tusaidiane haraka haraka surely. Let me save your time as you save my own.
Kama you're wasting my time by the way. You're the one wasting my time.
But I've asked simple question.
Kama huwezi just can I cancel?
Ah, una cancel aje madam no share request?
No.
Imeleta ngapi hapo kwa hapo?
500.
Ah?
500.
Uko na discount?
Sina.
Oh, na 500 tunapita expressway ama?
Si tunapita hivi, I don't know which, angalia, si wewe ni dereva, si uangalie which shorter way.
Madam, si kuna watu wengine wanasemanga tupite expressway maybe jam nini nini nini.
Tupite tu barabara ya kawaida.
Ah?
Tupite barabara ya kawaida.
Madam, ya kawaida ndio gani?
Boss, nitaingia ama niende?
Ni vile mwenye driver ametoka kidogo. Nilikuwa nimesimama tu hapa ameniambia nimshikilie client.
So hii gari si yako?
Ah? Madam.
Waiter! Waiter! Kai!
Ni gani? Eh. Bwana sasa kwani ni vita unapigana na Ha?
Ni nini unatembea kama mkora?
Ndugu yangu, sasa wewe umeingia kwa hoteli sasa na umeanza kupiga kelele shwali. Si unaita mtu polepole bwana.
Naita mara 40 amusikii nipe nini?
Kuna watoto.
Nini?
Ha? Chakula. Ndugu yangu, si tuongee haraka haraka jamani.
Haraka gani kingokotebi nipe chakula?
Si nimesema chakula, unataka kukula nini ndugu yangu? Si uniambie tu unataka kukula nini at least nimeacha maji kwa jikoni na inachemuka.
Mko na nini?
Tuko na chapati, tuko na samaki, tuko na matumbo, tuko na nyama, tuko Ha?
Samaki inakuja na nini?
Samaki sinakuja na ugali ndugu yangu. Kuna ugali ya brown unaweza kula na chapati, unaweza kula na mchele.
Si nimesema samaki inakuja na nini?
Ndugu yangu, si nimesema samaki inakuja na ugali. Ya mama.
Haya, okay, na nini tena mko nayo?
Ha? Bro, sasa
Kwani kwako ni mwenda kwa simu?
Mimi si mwenda wazimu.
Okay, ni nini usikie hapo na hata vile ngana ki? Mko na nini tena apart from samaki?
Nye, unajua mimi mtu akinikombanisha hivi nasikia kulia. Eh? Mimi ni mtu mkubwa, nimeacha watoto wangu asubuhi hata kama hawajaamka. Mimi nimekuja hapa kufanya kazi.
Okay, lia umalize uniusie. Lia ukimaliza uniambie umemaliza uniusie.
Nimemaliza.
Kuna kuita mwingine?
Ha?
Nauliza, Apart from you, kuna mtu mwingine anaweza niusia?
Yes. Yes. Kwa hiyo hoteli. Si ndugu yangu, si lazima niulize. Unaongea about hiyo hoteli ama wapi?
Hapa ndani penye tuko. Kuna tena mtu mwingine anaweza nisaidia?
Ah, ni mimi tu. Mwenye alikuwa akuje alipata accident. Shaje.
Manager, nipe sasa manager.
Ha? Ndugu yangu, sasa
Sasa ni nini hapo usikii? Ni ndio utajiwetiga. Nimesema nipe manager. Nye?
Sina jaribu ndugu yangu, sina jaribu kuongelesha wewe hapa. Si unisikize tu bwana. Sasa wewe umeingia tu si vizuri. Hata kama mna promote mtu si poa. Utakula chapo?
Sitaki. Bwana kwa tena lakini nipe vitu. Naanza kuniambia hayuko.
Ungekuwa pastor sasa ungekuwa mbali. Hii kazi unafanya hawaku kuadvise vizuri.
Kazi gani?
Unaweza kuwa pastor mzuri. Kuna
Na uache kuvaa vivesti kwa nini? Ili kutembea uchi.
Kwani wewe ni baba yangu unisamee kwa hoteli hivi bwana? Hawa Wakisii wamekuja Nairobi kabla watafuta pesa ni kusumbua tu. Wewe usikojoe hapo.
Nyumba mnakuangaje mnatuma mtu akuje huku kupika chai na we Rosie! Rosie!
Aiwa nini?
Iko wapi sufuria ya kupika chai?
Frank, mbona sufuria huku?
Ah, si wewe ndio ulikuwa unapika jana.
Mama, lakini vitu umetafuta viko na uko.
So mimi ndo nitakuwa nawatafutia vitu mkipoteza. Nyinyi mnakuanga jana hiyo chai hata nini. Aki Rosie shwali. Yaani mlipikisha sufuria ya chai ugali.
Mimi pia leo sijui kupika hiyo ugali.
Mwenye alipika akuje aoshe, sioshi.
Ukakaa kwa boyfriend yako ukampelekea breakfast in bed.
Breakfast in bed. We, boyfriend yangu ameingililiana wapi na masufuria? Nimesema mwenye alipikisha sufuria ya chai ugali akuje aoshe.
Ni mom.
Mwambie akuje aoshe hala.
Mom.
Ni nini?
Simwambia akuje aoshe.
Nitakufyeka bare wewe.
Sukuja wezi nipiga. Ai, najionanga hapa.
Unanirushia mdomo na umetoka shule juzi. Wewe hata tungekuwa na mama tungekuwa tunanunua chai huko kwa barabara tukienda job. Hii mambo ya kupika chai hata ni wewe ulileta. Sipiki hata nimeshiba.
Usipoteze mtu unayempenda kwa sababu ya mtu unayemtamani. Tamaa za muda mfupi zisikufanye ukamkosa mwanaume muhimu sana katika maisha yako. Pesa ipo inatafutwa, my dear. Wanawake wengi tumekuwa tunaendeshwa na tamaa kuliko hisia. My friend, huyo unayemuona mwenye pesa nyingi humuoni peke yako. Kila mwanamke anamtorea macho, kila mwanamke anajirahisisha kwa upande wake. Hivi unavyodhani kwamba utakuwa na amani ya moyo ukiwa naye? Hmm? Utakuwa peke yako? Hata kama ndio kila mwanaume anachiti, unadhani atakuheshimu? Hmm? Kwa hiyo chukua muda, kaa, jitafakari, utagundua mwanaume anayekupenda ni bora zaidi kuliko yule mwenye pesa anayekutamani. Mm.
Clear the road for Musa.
Kaka wire.
Step aside, a game changer.
Koma ke arasa.